Mahakama ya huko nchini Marekani imedaiwa kutoa hati ya kukamatwa kwa kamishna wa polisi wa Nigeria aitwaye Abba Kyari, ambaye FBI imeeleza kuwa aliwahi kukaa Dubai akila bata na Hushpuppi baada ya kumsaidia jambo fulani. Amri ya kukamatwa kwake imetolewa Jumatatu hii. Mahakama hiyo ya huko California imeiamuru FBI kumsaka Kyari na kumpeleka Marekani kwa uhusika kwenye utapeli wa mamilioni ya fedha uliofanywa na Ramon Abbas aka Hushpuppi, ambaye wiki hii amekiri mahakamani kuhusika na msululu wa wizi wa mtandaoni. FBI wamedai kuwa Hushpuppi na Kyari wamekuwa marafiki na wote walihusika kwenye njama ya kutakatisha fedha. Kyari ametajwa kupokea rushwa kutoka kwa Hushpuppi ili amkamate mtu aliyeshirikiana naye kwenye utapeli. Nyaraka za mahakamani zimeonyesha kuwa Hushpuppi alimpa kazi Kyari kumkamata mtu mmoja aitwaye Kelly Chibuzo Vincent baada ya wawili hao kukosana wakati wa njama ya kumuibia mfanyabiashara mmoja. Matapeli hao walishirikiana na watu wengine kwenye njama ya kuiba zaidi ya dola milioni 1.1 kutoka kwa mfanyabiashara aliyekuwa anataka kugharamikia ujenzi wa shule ya watoto huko Qatar. Mgogoro kati ya wawili hao ulimlazimu Vincent awasiliane na mfanyabiashara huyo kumwonya kuhusiana na hatari ya kutapeliwa na hivyo kumfanya Hushpuppi amtumie afisa huyo wa polisi kumshughulikia Vincent. Kwa mujibu wa maelezo, Kyari aliyafanyia kazi maombi ya Hushpuppi na kumtumia picha za Vincent akiwa amewekwa jela pamoja na akaunti yake kwa ajili ya kumlipa. FBI wameeleza kuwa Abba Kyari alienda Dubai kula bata na Hushpuppi Septemba mwaka 2019. Hushpuppi alimpa gari pamoja na dereva wa kumwendesha alipokuwa jijini Dubai. Hushpuppi anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela pindi hukumu yake itakapotolewa.